Kwa wanafunzi ambao mnamaliza muda wenu hawa wala saba, na leo nimeona mambo mengi mmefanya mazuri sana hapa kwenye maigizo. Dunia ina mambo mengi na dunia imefanya wakati mwingine mtoto aweze kujifunza vitu vingi kwa wakati mmoja na kwa haraka sana, tofauti na dunia yetu ambayo tulikuwa na simu na ulikuwa unasubiri miaka yetu redio ya baba ya mkulima usikilize BBC au angalie mechi ya Simba na Yanga enzi hizo za kina Zamayoni Mogela. Ulikuwa unapata redio jioni tu saa 12. Baada ya hapo ulikuwa muda mwingi ni kazini, hauna access ya kuwa intoxicated na vitu vingine ambavyo si vya msingi. Sasa watoto siku hizi akiangalia TV kuna sumu mbaya, akishika simu kuna sumu mbaya, popote pale akienda, mazingira ya malezi ni magumu sana kipindi hichi. Kwa hiyo ni wasihi watoto kwamba muepuke kutaka vitu ambavyo ni nje ya umri wenu na wakati wenu. Kwa mfano swala la simu, kama mlivyoona, kwa mtoto anayepaswa kuwa na simu, kama tukiwa makini, ni mtoto anayekwenda chuo kikuu. Na hata mimi wa kwangu simu atakuwa watapata kwenda chuo kikuu. Sasa wako waelevu. Chuo kikuu kidogo, kwa sababu anakwenda kule kidogo tayari umri umesogea na utakuwa umeshamuelekeza namna gani ya kutumia mitandao, walau hapo ndio nafasi ambayo anaweza kuanza kumiliki simu. Kwa hiyo watoto msikimbilie kusumbua mambo ya simu, lakini wazazi nimeona wengine wanawapa zawadi za simu watoto. Sio kama leo umekuja nazo, maana umeona igizo. Kama umekuja nazo unaenda kauze, mnunulie suti au mnunulie kitu kingine. Ya, kwa hiyo swala la simu tuachane nalo kwa watoto, na sio tu za kuwapa, hata za kwetu wenyewe. Kwa sababu mtoto anaweza kuwa hujamnunulia simu, lakini siku nzima yuko na simu. Simu ya kwangu, simu ya dada wa kazi, na muda mwingi sana wazazi kwanza mnawaachia watoto wadada wa kazi au mtu mwingine wanaokuja nyumbani. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba hata pamoja na kwamba hujamnunulia simu, lakini yuko kwenye simu. Kwa tuwe makini namna gani tunapaswa kuwalea watoto kwenye masuala ya simu, wasishike simu hata za wazazi. Kama ni masuala ya kujifunza, utafute namna unavyoweza, kwa sababu hiyo simu unayonunua 500,000, 600,000, unaweza kununua laptop. Siku hizi ziko mpaka za 400,000. Ni bora umnunulie laptop ambayo moja kwa moja haina mambo mengi, anaingia kwenye program za shule, ana download, anafuata vitu ambavyo ni vya msingi. Kwa hiyo